So kama mnavyoona, topic ya leo ni kama ilivyoandikwa hapa chini, ya jinsi ya kutumia saikolojia yako kutimiza ndoto zako. Kwanza tutakuja kudiscuss saikolojia yako inavyofanya kazi. How does your psychology work? How does your psychology work? So it's something very interesting. Watu wengi hawafahamu saikolojia yao inafanya kazi vipi. Watu wengi wanaishi tu na wanapelekwa na upepo, but they don't know kuwa maisha yao yote yanaendeshwa na saikolojia yao. So we are going to discuss that. Jambo la pili tutazungumza sababu kuu tatu kwa nini unashindwa kutimiza malengo yako. Kwa sababu hapa ambazo tutafocus ni za kisaikolojia na sio za kistratejia. So three psychological causes ambazo zinakuzuia wewe kutimiza malengo yako. Then jambo la tatu tutazungumza jinsi ya kutumia saikolojia yako kutimiza malengo yako kwa hatua tatu. Kwa hivyo kuna hatua tatu za kufuata za kisaikolojia kuweza kutimiza malengo yako. Na in fact what I'm going to share with you, hata usipobadilisha kitu chochote katika biashara yako, just kwa kubadilisha hii formula ya psychology unaweza ukaongeza kipato kwa mara 5 hadi mara 10. I'm not joking. Okay? Mimi I had a very big, big, big psychological problem. Mimi nilikuwa na problem ya kisaikolojia na nilivyoanza kujifunza hizi techniques na income imeshoot kupita kiasi. Kuingiza milioni 10 kwa mwezi ikawa ni jambo la kawaida tu. Okay? Of course income imezidi sana baada ya hapo, lakini there was a point nashindwa kuvuka milioni 3. Lakini when I learned some of the things ambazo nitashare na wewe, income imekuwa just like that. Okay? These are very very powerful stuff. Ikisha baada ya hapo tutatoa muhtasari ya yote tuliozungumzia, kwa sababu ni mambo mengi ninajaribu kucompress kwa muda mfupi, utapata kama muhtasari wake. Okay, so bila kupoteza muda, I think it's about time tuanze, tusipoteze muda. Yeah, so kama mnavyoona topic ya leo ni jinsi ya kutumia saikolojia yako kutimiza ndoto zako. And I don't care ndoto zako ni kubwa namna gani. Psychology plays a huge role. Psychology inachukua nafasi kubwa katika wewe kupata mafanikio. Na kama huamini, watu wengi wanakuwa wanauliza watu nifanye nini nipate mafanikio, wanasoma vitabu, wanataka ushauri, lakini bado wanajikuta hawafanikiwi hata kama wakifanya vile vitu. Okay? Na nitakuja kushare why. Okay? So kama nilivyosema, kipengele cha kwanza tutaanza hapa, saikolojia yako inapofanya kazi. So we need to understand hii saikolojia yetu ni nini na inafanya kazi vipi. Okay? So kwanza kabla hatujaja huko, kuna sehemu mbili za kuzingatia kutimiza malengo yako. Sehemu ya kwanza ni strategia. Okay? So the first area is strategy. Na hizi ni mbinu au formula za kufuata kutimiza jambo fulani. This is the how. Okay? Mtu akikuuliza hivi natakiwa kufanya kitu gani niweze kufanya biashara ya ufugaji wa kuku, yule mtu anaulizia kuhusiana na strategia. Na watu wengi wana focus katika strategia, which is fine, lakini strategia inachukua 20% tu katika mafanikio, na saikolojia ndio inachukua 80%. Na saikolojia ni nini? Ni michakato ya akili na hisia katika kufanya jambo fulani. So brain yako ina process vipi ile information na hisia zako zinakuwa managed vipi kuweza kutimiza jambo fulani. Unakuwa unapata uoga, unafurahi, unakuwa unapata motisha au unakuwa na wasiwasi. That is all psychology. Alright, so psychology yako inavyofanya kazi. So kuna hatua tano, kuna vitu vitano huwa vinatokea katika saikolojia yako hadi unapata mafanikio fulani. So sehemu ya kwanza ni tukio, wazo au kumbukumbu. So kuna tukio fulani linatokea. Let's say moto umewaka. Sasa ile tukio limetokea, ikisha unaanza kufikiria kuhusiana na lile tukio. So brain yako inaanza kuprocess. Baada ya brain kuprocess, unaanza kujenga hisia. Kwa hivyo moto umewaka, brain yako inaanza kuprocess. Hapa moto umewaka, na kama moto umewaka inahatarisha maisha yangu, unaanza kupata hisia fulani, unaanza kuogopa. Okay? Sasa ile emotion inakusababisha uchukue hatua fulani. Kutokana na uoga unaanza kureact. Aidha utapiga makelele au utashtuka au utakimbia. Ikisha baada ya hapo ndio utapata matokeo fulani. So anything katika maisha yako, basi process hizi tano zinatokezea. Okay? Now utakuja kuona kuwa hizi sehemu tatu nimezi bold, hizi sehemu tatu ndo sisi tuna control nazo. Okay? Sehemu hizi mbili hatuna control nazo.
Hatuna control na tukio gani ambalo linatokea, hatuna control na wazo ambalo litakuja. Sometimes unaweza ukakaa ikaja wazo au kumbukumbu tu ikaja tu kichwani. We don't have control of that actually, lakini tunaweza control thinking yetu. Baada ya kukumbuka jambo fulani au baada ya kuona tukio fulani, tunaweza tukaanza kufikiria kwa namna fulani. So namna unavyofikiria ita affect hisia zako, na namna utavyopata hisia ita affect hatua utakayochukua, na ile hatua utakayochukua ita affect matokeo, japokuwa matokeo haipo mikononi mwetu. So in other words, kwa njia nyingine, huu ndo mfumo wa saikolojia yako. Unakuwa na fikra, unafikiria jambo fulani, unapata hisia fulani, unachukua hatua, unapata matokeo, na hayo matokeo yatakufanya ufikirie jambo fulani, na hilo jambo litakufanya uhisi kitu fulani. So let's say huyu ndo wewe, utanisamehe kwa uchoraji wangu. So hapa kuna tukio fulani limetokea, so kama moto umewaka au tukio lolote, okay? So what happens, macho yako yanaona ili tukio. So baada ya kuona kile kitu, brain yako, ubongo wako unaanza kuprocess, unafanya calculation, ni kama kompyuta hii, ikisha inasoma, ina evaluate. Baada ya kuevaluate ndio unapata hisia fulani, ikisha baada ya kupata hisia ndio unachukua hatua. Na unajua unaweza ukauliza, sasa hii inanihusu nini mimi nataka kuingiza milioni 20 kwa mwezi? How does this help me? This has everything to do with mafanikio yako, na mtakuja kuona hivi punde. Na swali linakuja, hizi fikra zinatoka wapi? Where does this thought inatoka wapi? Of course fikra zinatoka sehemu mbili, nje na ndani. Nikisema nje, kusikia na kuona. Okay? Mara nyingi hizi ndio sehemu kubwa ambazo fikra zinatoka. Unasikia vitu au unaona vitu fulani, au kugusa, umegusa sahani nani, sufuria moto umeungua, inaingia katika brain yako, brain inaanza ku process. Baada ya kuprocess, unachukua hatua fulani, unakimbilia mfereji, unanawa kuondoa ile nani. Okay? Unaramba au unaonja kitu fulani kwa ulimi, unapata utamu fulani, au unanusa kitu fulani. So five senses. Katika biology ukisomeshwa kuna five senses: kuona, kusikia, kuona, kugusa, kuramba na kunusa. Okay? Then kuna ndani na kwa ndani ya kichwa chako, kumbukumbu au mawazo. Ukikumbuka kitu unaweza ukafikiria kuhusiana na lile jambo, au una imagine kitu, unaanza ku brainstorm wazo labda la biashara. Kwa hivyo inatoka ndani ya ubongo wako. Then sasa kuna kitu kingine ambacho is very important tunaita, ambayo ni imani. Okay? Core beliefs. Okay? Na hii ndio ina drive maisha yako. Huyu ndio dereva wa maisha yako, imani uliokuwa nayo. And this is something really big. Hili ni jambo kubwa kubwa mno. Yani if you understand this, I'm telling you this can change your life. Okay? Imani ni kitu gani? Haya ni majumuisho ya fikra uliojenga, vitu ulivyoona na kusikia tangu ukiwa mdogo, mara kwa mara, hadi kujenga imani thabiti juu ya hizo fikra. Tangu sisi tumezaliwa hadi tumefikia huu umri tuliokuwa nayo, kuna vitu tumekuwa tukisikia na kuona, kuna vitu tumekuwa tukiambiwa, kuna vitu tumekuwa tukifundishwa, mpaka tumevisikia sana au tumeona mara kwa mara, mpaka tumejenga imani juu ya hivyo. Na hizo imani ndio mihimili ya namna unavyoiona na kuielewa dunia. Kuna kitu kinaitwa worldview. Sasa hiyo imani ndio foundation ya wewe unavyotafsiri dunia. I'll give you a very simple example upate kunielewa vizuri. Wazee wetu walikuwa wakiamini kuwa ili mtoto afanikiwe katika maisha ni lazima aende shule, na kila akifika mbali kielimu, basi mafanikio yake yatakuwa mazuri zaidi. Okay? Na mimi nilikuwa na imani hiyo mpaka nafika university, ile imani ikaanza kuporomoka baada ya kusoma vitabu, baada ya kuwafuatilia watu wenye mafanikio, nikaja kurealize hiyo imani ndio ikaanza kuvunjika. But it was a core belief kwangu kwa nikitaka kufanikiwa nisome vizuri, nifaulu vizuri, nitafute profession nzuri, na nimesomea udaktari, na nikifanya hivyo basi nitafanikiwa. You are getting my point? Na hiyo ndio ilikuwa inaendesha maisha yangu. So maisha yako yote, ile belief yako ndio unafanya vitu ambavyo vinaendana na imani yako. Kama unataka kuingiza milioni 10 kwa mwezi, lakini huamini kuwa unaweza kuingiza milioni 10 kwa mwezi, hata ufanye nini, hata Bill Gates au Bakhresa akikufundisha, hutotengeneza milioni 10 kwa mwezi. It's not going to happen.
Okay? Na ndio maana imani is everything. Kama huamini kuwa unaweza kuwa mfanyabiashara mashuhuri, hautaweza kuwa mfanyabiashara mashuhuri hata ufanye nini. So imani is everything. I hope you understand this. Na wengi wanaingia katika, wanakuwa wanafunzi wetu, tunaonyesha njia ya kufanikiwa, lakini kwa vile hawaamini hawafanikiwi. Wale ambao wanajenga imani wanafanikiwa haraka mno kwa sababu wanajenga ile imani, na nitakuonyesha how to do that. Haya, sasa tunakuja katika jambo jingine, identity. Now this is something even bigger. Hii ni kubwa kuliko imani. Identity ni majumuisho ya imani uliyokuwa nayo yenye kukujenga wewe kama wewe. Kwa hivyo wewe una imani tofauti ambayo umejenga katika maisha yako hadi umefikia sasa. Sasa vile vitu vimekujenga wewe kama identity. Mifano ya identity ni nini? Labda mtu Mkristo, ukimuuliza wewe ni nani, mtu akasema mimi ni Mkristo. Kwa hivyo yeye anaji-identify kama Mkristo. Hiyo ni identity yake. Yeye hajioni kama mtu, yani kishajenga imani ya Ukristo mpaka anajiita Mkristo. That is an identity. Au Muislamu kishajenga identity ya Uislamu mpaka anajiita Muislamu. Au mtu amejenga identity kwa mimi ni mwanasiasa, au mtu mimi maskini, mimi tajiri, mimi mvivu, mimi mchapakazi, mimi daktari, anything you can think of, mimi mchezaji mpira, mimi mwanariadha, and on and on and on. Sasa problem inakuja, wewe unataka kuwa mfanyabiashara lakini identity yako ni mfanyakazi. Hapo ndo kunakuwa na conflict ambayo nitakuja kuielezea hivi punde. So hiyo conflict ndio inawafanya watu wanashindwa kuacha ajira kuwa wafanyabiashara kwa sababu wamejenga identity ya mfanyakazi na hawajajenga identity ya mfanyabiashara. So hii hapa ni mfano, huu hapa ni mfano. Huyu mtu labda ana identity kwa mimi ni msomi, mimi ni mchapakazi na mimi, lakini mimi ni maskini. Hiyo ndo identity yake. Kwa usomi ni part ya identity yake, mchapakazi ni kipengele chengine ya identity yake, umaskini ni kipengele chengine ya identity yake. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinajenga identity ya mtu, na hiyo ndo inakutofautisha wewe na mtu mwingine, ni zile mikusanyiko ya imani uliojenga, okay, au mikusanyiko ya identity, imani tofauti uliojenga, ndo hiyo inakufanya wewe kama wewe, inakutofautisha wewe na mtu mwingine. Hata mtu akikuuliza wewe ni nani, sana sana utataja vipengele vya identity. Hata kabila inaweza kawa ni identity. Wewe unajiona kama mimi ni Mtanzania, that is your identity. Ukajiona mimi labda unajiona mimi ni Mwarabu, mimi ni Mhindi, whatever identity, mimi ni mchapakazi, okay, mimi ni tajiri, mimi ni maskini, mimi ni mtu mwenye napenda kusoma, ni msomi, and so on and so forth. So identity is the key to success. Tutakuja hapo, tutazungumzia zaidi. Kwa hivyo mikusanyiko ya fikra inajenga imani na mikusanyiko ya imani ndio inajenga identity. It is a very simple formula. Haya, sasa tunakuja katika kipengele muhimu, sababu tatu kwa nini unashindwa kutimiza malengo yako. Why, kwa nini unashindwa kutimiza malengo yako? So kuna mambo matatu ambayo yanawazuia watu kutimiza malengo yao. Sababu ya kwanza, reason number one, hujui unataka nini. Watu wengi hawafahamu wanataka nini. Mimi naongea na nyinyi kila siku, I talk to you guys. Nikiuliza mtu anasema da, Dr. Said nisaidie. Nikimuuliza unataka nini, nataka kufanikiwa. Kufanikiwa ndio nini? Anashindwa kunijibu. Mtu anashindwa kudefine malengo yake ni nini, anashindwa kudefine ndoto zake. So jambo la kwanza, yani ndo kitu cha kwanza, watu hawajui wanataka nini. Hiyo ndo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, inawezekana unajua unataka nini, lakini hujui unatakiwa kufanya nini kupata unachokitaka. That's another problem. Mtu anaambia dokta, mimi nataka kuingiza milioni 5 kila mwezi, nifanye nini? Okay, so yeye hajui afanye nini kupata kile anachokitaka. Na jambo la tatu, mtu anajua anataka nini, anajua anatakiwa kufanya nini, na hapa tunao wengi tu, lakini anajikuta hafanyi. Atafanya leo, kesho ataacha. Lakini kama kuna nguvu ya giza ambayo inamzuia yeye kufanya kile kitu ambacho anatakiwa kufanya, anajikuta hafanyi. Okay, wangapi wana changamoto hiyo? Mtu anajua mimi nikifanya 1 2 3 nitapata matokeo, lakini anajikuta hafanyi, unajikuta huchukui hatua, and that is a very big issue. Na kama una changamoto hiyo, basi problem iko hapa ya kisaikolojia, sio ya kistratejia. Tutaanza sasa na point ya kwanza, hujui unataka nini. Okay, so this is the first main problem, watu hawajui wanataka nini.
They are not clear, and I think hili liko wazi. Mtu anashindwa kudefine kitu anachokitaka. Mtu anaweza akasema mimi nataka mafanikio. Mafanikio ndo nini? Hajui. Au mtu ana biashara, mimi nataka nipate wateja zaidi. Wateja wangapi unataka? Hajui. Okay? Au mtu anasema mimi ndo, yani it's not clear. So hakuna clarity, hakuna bayana katika kile kitu anachokitaka. Na mtu wa pili anajua anataka nini, lakini hajui anatakiwa kufanya nini kutimiza malengo yake. And hawa wapo ni wengi kidogo, lakini sio wengi sana. Lakini mtu anajua exactly, mimi doctor, I know exactly what I want. Nataka kuingiza faida milioni 1 kila mwezi. Nataka mwisho wa mwaka huu niwe nimenunua kiwanja cha milioni 5 sehemu fulani. They know exactly what they want, lakini hawajui, lakini sijui nifanye nini kuweza kuachieve hayo malengo. Na watu watatu, mtu anapata uzito wa hali ya juu kufanya unachotakiwa kufanya. And let me show you to understand this point, because this is a very huge issue ambayo naona watu wengi wanayo, na it's frustrating kuwa unajua unatakiwa kufanya nini, lakini unajikuta hufanyi, kisha siku ya pili unajisikia vibaya, kwa nini leo sijafanya? Yani it's really annoying. And it's like this. Wewe upo hapa, so wewe upo hapa, hii ndio point A. Mafanikio tuseme yako huku, ndio hiyo point B, na kila siku unatakiwa kuchukua hatua moja baada ya nyingine hadi kufika huku. Unajikuta unaanza hapa, unasogea mpaka hapa, ikisha hufanyi tena, unajikuta unarudi tena, unaanza tena, yani ni kama unazunguka kama duara, you are not going anywhere. Siku nyingine maybe unafika huku, ikisha unarudi tena, unaanza mwanzo. Inapita mwaka hujafika popote. Baada ya mwaka unaanza tena point A. And it is so frustrating. It is so frustrating kwa sababu inakuumiza nafsi yako, ndani ya nafsi yako unaumia. Okay? And very soon nitashare kwa nini this happened. If you understand kwa nini hichi kitu kinajitokeza, itakuwa very easy kutatua ile tatizo, and I'll give you the formula. The formula is not difficult. It's not difficult, sema watu wengi hawafahamu. Hata hao watu wanaofundisha, wanaofanya public speaking wanazungumzia kipengele kidogo sana hii formula. Hata vitabu vingi ambavyo vinazungumzia kuhusiana na goal setting na how to attain your dreams na nini, hawaingii deep. Mimi I had to read lots of books. Nililipa pesa nyingi sana kupata hii formula. Okay, and today I'm giving it to you for free. Now, ili niwapatie hii formula inabidi tukubaliane kitu kimoja. Lazima tukubaliane kitu kimoja. You have to apply, okay? You have to apply this formula. Otherwise, there's no point mimi nikupatie hii formula ikisha hui apply. Sasa tukianza na hatua ya kwanza ya namna ya kutumia saikolojia yako kutumia malengo. First thing, unatakiwa kuwa bayana, elewa exactly unataka nini. So this is the first step. Na nitaelezea kipengele kimoja kimoja. Then hatua ya pili ni kuchora ramani ya kutimiza malengo yako. Hapo ndo utajua namna ya kufanya unachotakiwa kufanya. Hii tunaita reverse engineering. This is something very common. Reverse engineering inatokana na wanasayansi. Tuseme wakati wa vita, tuseme Marekani anapigana tuseme na Urusi. Ndege ya Marekani imeangushwa na Urusi. Kisha ile ndege imetua Urusi, kitu watachofanya wanaenda katika ile ndege, wanaitoa ile engine, ikisha wanaanza kuifungua sehemu moja baada nyingine, kujua ile engine imejengwa vipi. Ile ndio inaitwa reverse engineering, unajenga kinyume nyume. Sijui tunaelewana, nitakuja kufahamisha. Then hatua ya tatu, kujenga mfumo thabiti wa kuchukua hatua endelevu hadi kuwa mazoea. Okay, so I'm gonna share with you this formula, very very powerful formula as well. Okay, tukija na sehemu ya kwanza, kuwa bayana, elewa exactly unataka nini. So unatakiwa kuwa na malengo bayana, clear defined goals. So malengo yako yanatakiwa yawe very very clear. So unatumia formula inaitwa SMART: specific, measurable, attainable, readable, time bound. Kwa hivyo malengo yako iwe specific. Badala ya kusema nataka gari, inabidi useme nataka kununua Nissan Murano rangi ya gold mwaka 2008, sijui whatever. You have to be specific katika malengo yako. Nataka kumiliki nyumba ya ghorofa mbili maeneo ya Masaki. Hiyo nyumba itakuwa na vyumba sita, sebule mbili, iwe na swimming pool. Nusu ya swimming pool iko ndani ya nyumba, nusu nyingine iko nje. Swimming pool iliyokuwa ndani ya nyumba ina maji ya moto. You have to be super specific. You have to be super specific. Hilo jambo la kwanza, very important. Jambo la pili, weka malengo yako, uwe na malengo ya mbali.
Na kuna kitu tunaita manifesto. Okay, kuna kitu tunaita manifesto. Manifesto unaandika, una imagine unaishi maisha yako miaka 10 ijayo, your perfect life. Kama umeambiwa chukua kalamu na karatasi, andika maisha yako miaka, your perfect life. Andika maisha yako perfect. Unaandika kitu tunaita manifesto. Okay, utaandika jina, mimi Dr. Said Said, okay, ninaishi labda Los Angeles, Marekani, for example, katika suburb ya Hollywood, na jirani yangu ni Arnold Schwarzenegger, nyumba yangu, whatever you write. Okay, I'm just giving an example, but you write it as clear as if, yani ni kama mtu anasikiliza. Kwa mfano ukitajiwa kuhusiana na Bakhresa, okay, Bakhresa ni tajiri nambari moja au whatever, nambari moja Tanzania, anamiliki. So wewe unajiandika kama hivyo, kama mtu anakusimulia story yako, okay, anamiliki nyumba 50, lakini nyumba anazoishi yeye binafsi ni nyumba tatu, nyumba nyingine anakodisha. Da, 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 you write as much as you can and you write it as specific as you can. Hiyo ndo manifesto, okay, ndo malengo ya mbali. So you write that manifesto, unaandika malengo ya miaka 5, una break down ili nifike huko katika dream life yangu ndani ya miaka 5 natakiwa kufika wapi. Kisha unaangalia malengo ya mwaka. Then unafanya kitu tunaita visualization. Now what is visualization? Now the problem, saikolojia yako, kwa vile hivi vitu hujawahi kufanya, saikolojia yako itakuona kama wewe ni mjinga mpumbavu unafanya hilo zoezi. This is what's going to happen. So what you need to do is unatakiwa hii manifesto yako hii ulioandika, okay, unatakiwa kuiona kama movie ndani ya kichwa chako. Unafumba macho, unaanza ku imagine. Kama una imagine unaendesha gari, unaingia ndani ya nyumba yako, inabidi uimagine gari gani unaendesha. Okay, inawezekana ni Range Rover Discovery, okay, rangi ya silver. Okay, unaingia ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba yako kuna garden kubwa sana. You start imagining, unaanza kuiona movie ya maisha yako. And hii visualization unatakiwa kufanya kila siku kabla ya kulala na unapoamka asubuhi. Okay, you need to take your time, dakika hadi 5 hadi 10, in fact dakika 10 you do visualization. This is very powerful, very important. Nataka formula, mmeniambia this is the formula. Now when you hear about this unaweza ukaona, ah, huyu Dr. Said anaongelea mambo gani ya ajabu, nianze kufumba macho, nianze kuimagine. The reason wewe unabaki kuwa maskini na hupati matokeo katika maisha yako is because you are not listening na hufuati hizi hatua, na utaendelea kubaki hapo hapo kwa sababu ya ujuaji wako. But if you start applying what I'm sharing with you sasa hivi, your life is going to change. Mimi I remember the first time nilivisualize ninasafiri, nina attend business conference Malaysia. Kila mwaka kulikuwa na business conference. Miaka ya zamani hapo, baada ya mimi kumaliza form 6, I don't have any money, sifanyi kazi yoyote, but I applied this formula and it works like crazy. Unashangaa kama Mwenyezi Mungu anajalia mambo yote yakae sawa ili ile kitu unachokiimagine kitokee. So that's the importance of visualization. I hope that is clear. Now then hatua ya pili ni kuchora ramani ya kutimiza malengo. So how utatimiza hayo malengo? Okay? So kuna vitu viwili unafanya. Jambo la kwanza ni reverse engineering. So reverse engineering. Reverse engineering ni vipi? So kama unayo biashara, okay, na una bidhaa na unataka kuingiza tuseme milioni 3 kwa mwezi, na una bidhaa inauzwa 100,000. So ili uingize milioni 3, manake itabidi uchukue 100,000 gawanya kwa milioni 3 ili ujue unatakiwa kuuza bidhaa ngapi kwa mwezi. Okay, so tukifanya milioni 3 gawanya kwa 100,000, that means kwa mwezi unatakiwa kuuza products 30 au product moja kwa siku. So that is reverse engineering. So unajua natakiwa kuuza product moja kwa siku. Then unajiuliza, ili niuze product moja kwa siku natakiwa kuongea na watu wangapi kwa siku? So pengine unatakiwa kuongea na watu 20 kwa siku. So then unajiuliza, ili niongee na watu 20 kwa siku natakiwa kufanya nini? Pengine unatakiwa kuwekeza matangazo Facebook na Instagram. Pengine unatakiwa kuwekeza $10 kwa siku kwenye matangazo.
Ili upate kuongea na watu 20, ili upate mauzo sale moja kwa siku, ili uingize 100,000 kwa siku, ili uingize milioni 3 kwa mwezi. That is reverse engineering. Okay? Na of course kuandika malengo ya utendaji kazi, kuna kitu tunaita 411. I'm not going to explain here kwa sababu nisha explain katika video nyingine. Then sasa tunakuja katika sehemu ambayo watu wengi wanakwama. Okay? Hapo ushafanya reverse engineering, ushajua exactly unatakiwa kufanya nini, lakini unajikuta hufanyi. Ushajua mimi nikiwekeza $10 kwa siku Facebook nitaingiza milioni 3. Huwezi ukaamini, mimi ninao wanafunzi wengine mpo hapa live, mnajua mkiwekeza kiasi fulani mtaingiza kiasi fulani. Nao wanafunzi wanawekeza $5 wanaingiza 400,000, lakini nikiwaambia basi wekeza $5 kila siku, wanaogopa kufanya hivyo, hawafanyi. Why does this happen? Okay, siku zote nikawa najiuliza kwa nini hawafanyi hivi? Kitu kiko wazi, fanya, chukua hatua. Mbona huchukui hatua? Unaogopa nini? Kwa hivyo uoga, wanaanza kuogopa, wanaanza kufia, wanaanza kunini. And I'm gonna share with you the reason why. Nataka ni share sababu kwa nini hichi kitu kinatokea. So let me share screen with you because hapa ndo kwenye shida kubwa. So kuna mambo mawili. Kuna sehemu ulipo hapa, so tuseme wewe upo hapa, tuseme kwa sasa unaingiza, tujalie unaingiza 500,000 kwa mwezi. This is your current income, 500K, 500,000 kwa mwezi. Na wewe unataka kuingiza milioni 5 kwa mwezi, 5M kwa mwezi. Na kuna vitu unatakiwa kufanya kuingiza 5M. Ushafanya reverse engineering, ushajua kitu gani unatakiwa kufanya. Na kuna vitu wewe sasa hivi unafanya ambavyo vinakuingizia 500,000 kwa mwezi. Ushajua sasa hivi, unajua natakiwa kuachana na hivi vitu na nianze kufanya hivi vitu ili niingize 5 million kwa mwezi. It is that simple. Lakini kwa nini mbona nashindwa kufanya hivi vitu? Hata nikijaribu kufanya hivi vitu napata uzito, unapata uzito, unaona sijui, yani unavutwa huku, ni kama kuna smaku inakurudisha huku nyuma. Hiyo smaku ni smaku gani hiyo? Okay, sijui, I don't know if you guys feel this. Kwa kama unavutwa kule unakotoka na hutaki kubaki huku, lakini unashangaa kila ukisogea huku kuna unavutwa, yani ni kama watu 10 wamekufunga kamba wanakuvuta huku nyuma, kila ukitaka kusogea huku unavutwa. Na hata ikitokezea, mimi ninao wanafunzi wamebahatika, wamefika huku 5 million, mwezi unaokuja vup, wamerudishwa katika 500,000, mwezi unaofuata 500,000, unaofuata 500,000. Ikisha wanashangaa mbona yani nashindwa ku maintain hii 5 million? What is the issue? Unajikuta unaanza kuhairisha, kesho nitafanya, kesho nitafanya, hufanyi. Siku moja utaamka utafanya, siku hiyo leo ndo leo, leo unafanya, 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 unajisikia vizuri. Siku ya pili pengine unafanya, siku ya tatu unavutwa tena kule katika 500,000 kwa mwezi. Labda kabla sijakupa sababu, nilivyoelewa hili jambo maisha yamekuwa rahisi. Hutakiwi kuifukuzia hii milioni 5. Here's the thing. Tatizo unaifukuzia hii milioni 5. Hutakiwi kuifukuzia hii milioni 5. Hii milioni 5 inatakiwa ikufuate wewe na sio wewe uifuate hii milioni 5. Now how can this happen? I'll tell you why and utapata kunielewa vizuri sasa hivi. Hii 500,000 huifukuzii, mbona unaipata kila mwezi? Kwani unaifukuzia hii 500,000? Si unajikuta tu unaingiza 500,000 kila mwezi? Kwani unatumia effort kubwa kuingiza hii 500,000? Wengi wenu, yani hii income ambayo unaingiza sasa hivi huhangaiki nayo sana kuingiza, lakini income hii unayotaka kuingiza ndo unahangaika nayo. And the main reason is this. This is the reason. Sababu ni identity. Identity yako. Identity yako ni mtu wa 500,000 kwa mwezi. Identity yako ni mtu wa 500,000 kwa mwezi. Ukitaka kuingiza milioni 5 kwa mwezi, unatakiwa kujenga identity ya mtu wa milioni 5 kwa mwezi. Wewe identity yako ni mtu wa 500,000 kwa mwezi. So mtu wa 500,000 kwa mwezi hawezi kufanya vitu ambavyo mtu wa milioni 5 kwa mwezi anafanya. Haiwezekani. Hiyo ndio sababu wewe unaingiza 500,000 kwa mwezi, hata ujitahidi vipi kufanya vitu ambavyo mtu wa milioni 5 kwa mwezi anaingiza, utahangaika na utarudi kule kule katika mtu wa 500,000 kwa mwezi. So what is the solution? Solution ni kujenga identity mpya. Uanze kujenga identity mpya, na hii identity mpya ikianza kujengeka, automatic hivi vitu vya kufanya vinakuwa ni vitu vya kawaida. I'll give you an example. Identity yako haikulazimu wewe kuamka asubuhi mapema, lakini identity labda ya mtu mwenye kuingiza milioni 5 kwa mwezi, pengine utalazimika kuamka asubuhi mapema na kuanza kazi mapema. Identity yako ya sasa hivi haikulazimu ufocus katika kazi kwa masaa mengi, lakini identity ya mtu mwenye kuingiza milioni 5 kwa mwezi inakulazimu ufocus kwa muda mrefu kuweza kutimiza malengo yako. Identity yako sasa hivi haikulazimu kuwapigia simu watu 20 kila siku kuuza bidhaa zako, lakini identity hii ya milioni 5 kwa mwezi inakulazimu wewe kufanya hivi. Sasa kama wewe una identity hii, vipi utafanya hatua za mtu mwenye kuingiza milioni 5 kwa mwezi? It's not possible. You cannot do that. Haiwezekani. So what do you do? You have to work on changing your identity. Okay? Inabidi unachotakiwa kufanya ni kuua hii identity na kuanza kuhuisha identity mpya. And that's what I'll share with you sasa hivi how to do it. Okay? Nitashare na wewe sasa hivi how to build a new identity. And nobody teaches this. Hakuna mtu anafundisha hivi. Watu wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Huwezi kufanya, huna identity ya wewe kufanya hivyo vitu. You don't have that identity. Let us focus kujenga identity yako kwanza. Ikisha kufanya hivyo vitu vitakuwa ni jambo la kawaida. Wacha tuendelee kwanza huku, ikisha nitashare na nyinyi how to do that. Are you enjoying? Na enjoy live ya leo? So what I'm gonna share with you sasa hivi mtapata kuona how do you build that identity. So the way unavyojenga identity, kuna unafanya mazoezi ya mindset yako. Kuna mindset exercise unafanya, and I'll share with you sasa hivi hii exercise, how to do it. So let me wacha ni share screen. So kuna kitu kinaitwa affirmation. Zoezi ambalo nataka ufanye. So zoezi ambalo nataka ufanye, uandike identity, kisha uandike identity mpya. Nataka uchukue karatasi na kalamu. Usifanye sasa hivi, utafanya kwa muda wako. Uchukue karatasi na kalamu, ikisha uchore kama hivi, uandike kama hivi. Huku utaandika identity ya sasa hivi na identity unayotaka kujenga. Sa identity ya sasa, andika wewe ni nani sasa hivi, wewe unajiona ni nani. So chochote unachojiona utaandika hapa. So for example, unajiona maskini, mvivu, sielewi kompyuta, chochote kinachokuja akilini, okay? Andika identity yako. Na usione tabu kuandika identity ambayo ni mbaya. Andika identity zote nzuri na mbaya. Write it down. Nakata tamaa haraka, okay? Nakata tamaa haraka. Andika identity zako zote ulizokuwa nazo, nzuri pamoja na mbaya, ziandike. Okay? Then what you do, baada ya hapo unakuja unaandika identity mpya. Pengine badala ya maskini mimi ni tajiri, utaandika mchapakazi. Sielewi kompyuta, kompyuta inanikoma. Nakata tamaa, kukata tamaa haimo ndani ya msamiati wangu, and so on and so on. Andika vitu vingi unavyoweza. The more you can write, take your time. Chukua hata masaa 3 kufanya hili zoezi, because it's the most important exercise ya kufanya, ya kubadilisha identity yako. Identity unayotaka kujenga ndio hizi hapa, zote utaziandika nini na nini unayotaka kujenga. Then baada ya kufanya hivyo, sasa unakuja unaandika sasa affirmation. Unaanza kuandaa affirmation zako. Affirmation ni nini? Kama utakuwa unakumbuka, nilisema hapo nyuma saikolojia yako inavyofanya kazi. Unajenga imani kwa vitu unavyosikia na kuona mara kwa mara. Ukiona kitu mara kwa mara au ukisikia kitu mara kwa mara, unaanza kuamini. Na ukishaanza kuamini, inabadilika, inakuwa identity yako. Affirmation ni maneno ambayo unaanza kujisemeza wewe mara kwa mara hadi unaanza kuamini. So kwa mfano, unaweza ukaandika affirmation, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi napenda kuanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku hizi nimekuwa mchapa kazi kupita kiasi hadi watu wananishangaa. That is an affirmation. Unaweza ukaandika affirmation nyingine, namshukuru Mwenyezi Mungu kuongeza kipato kila mwezi umekuwa ni jambo la kawaida mno. So these are what we call affirmation. So kitu chochote negative uliokuwa nayo ndani ya identity yako ambayo huipendi, igeuze kuwa affirmation kama hii. So kwa mfano hapa, kwa mfano okay, ukiandika affirmation kwa mimi ni tajiri, mara nyingi ubongo wako utaona unajidanganya. Okay, lakini ukiandika kwa mfano namshukuru Mwenyezi Mungu Utajiri wangu unakuwa kila siku bila ya kutumia nguvu nyingi. Unaangalia kitu gani chengine? Andika as much as affirmation as you can. Mimi ninazo affirmation zaidi ya 50 nasoma kila siku. Every day I read my affirmation. Ndio maana sometimes watu wananishangaa, huyu Dr. Said vipi anakuwaje hivi? Because najenga imani mpya, na hiyo imani mpya inajenga identity mpya. Na identity mpya ikijengeka, kuingiza kipato kikubwa inakuwa ni jambo la kawaida, na kwa sifukuzii kipato changu, kipato kipya kinanifukuzia mimi, kwa sababu mimi nakuwa ni mtu mwenye kustahiki kuingiza hicho kipato. Huingizi milioni 5 because you do not deserve, hustahiki kuingiza milioni 5. But if you do this, I am telling you, this is gold. This is gold. This will change your life. Affirmations will change your life. So how do you do affirmations? Ndo kama hivyo nilivyoelezea. Ikishafanya kitu chengine, jirekodi. Okay, rekodi hizi affirmation ndani ya simu yako. Asubuhi mimi ninavyofanya, asubuhi nakuwa nazisoma, usiku kabla ya kulala nasikiliza. Nataka yani nizoee kusikia hizi affirmation mpaka inakuwa ni jambo la kawaida. Hata nikikutana na changamoto, ninayo affirmation ambayo inasema mimi huwa sikati tamaa hata kama changamoto ni kubwa namna gani. Sasa ile naikumbuka hata nikikutana na changamoto, lakini mimi si mtu wa kukata tamaa. Vipi nikate tamaa? You're getting my point? So hiyo ndo jambo la kwanza, unafanya mazoezi. That is how you build your mindset. Okay? Ikisha unaangalia na kusikiliza malengo yako kila siku asubuhi mapema. Okay? So hapa nimezungumzia affirmation, lakini kulikuwa na malengo mwanzoni nilizungumzia. Katika hatua ya kwanza unaandika malengo yako. Malengo yako vile vile unatakiwa kuyaona, kuyasoma kila siku. Okay? You have to read your goals. Kwa mwaka huu nataka kuachieve kitu fulani. Then sasa kuna kitu tunaita contingency plan. Contingency plan. Kuna vitu ambavyo vinakudistract. Distractions ni nyingi. Unataka kukaa utulie, unasema leo ndio leo, ikisha umejikuta umeshika simu mkononi, ukishaanza kufungua magroup ya WhatsApp au umefungua YouTube au umefungua Instagram, hiyo simu unakaa nayo kama gundi siku nzima, na hapo it becomes problematic. What you need to do, inabidi uandae mazingira mazuri ya kufanya kazi zako za msingi itakayokutimizia malengo yako. So mazingira mazuri ni yepi? Ondoa distraction zote, okay? Distraction kama simu ndio distraction namba moja, inabidi uiondoe sehemu unayofanya kazi. Ikishafululiza utendaji wako wa kazi kwa siku 66 hadi iwe mazoea. Okay? So leo unaanza kufanya siku ya kwanza. Let me show you guys, because you guys wengine mnafikiria hivi vitu ninavyozungumzia na kuwa natania. So kwa siku 66, you see this, mimi nina mpaka sheet yangu, I call it the 66 day challenge. Hii challenge nilikuwa nimeweka kwa ajili no distraction, ni kufanya kazi bila ya kuwa distracted na simu. Siku ya kwanza nikifanya naweka X, siku ya pili naweka X, siku ya tatu naweka X, mpaka iwe mazoea hadi siku 66. Nikimaliza nishazoea kufanya hili jambo, then nakuja na kitu chengine. Naangalia identity, nataka kujenga identity gani? Nataka kupiga mazoezi, nataka niwe na six pack. Okay, so kila siku lazima nifanye mazoezi nusu saa. Natumia sheets hiyo hapo, kila siku napiga X. Nikifanya zoezi sijafanya, nikiruka kuna siku sijafanya, naanza tena upya ili nifululize siku 66. 66 days. Okay, this is how you develop discipline. Hivi ndo unavyojenga discipline. Na hivi ndo mindset nani identity yako inabadilika. Ushajua unatakiwa kujenga identity gani, ikisha unaanza kujenga nidhamu ya kujenga hiyo identity. Then of course live ndo tushamaliza. So kutoa muhtasari vitu ambavyo tumediscuss. Jambo la kwanza tumediscuss mambo matano ambayo yanatokea, okay, kupitia saikolojia yako. Kwa hivyo kwanza kuna tukio fulani unaiona. Kwa hivyo kunakuwa na tukio fulani. Then unaanza kufikiri kuhusiana na lile tukio, ikisha unapata hisia fulani. Baada ya kupata hisia unachukua hatua, baada ya kuchukua hatua unapata matokeo. Nitakupa mfano. Tukio fulani limetokea, umepata opportunity ya kufanya biashara, ukafikiria wacha nichangamkie hiyo opportunity ndani ya fikra yako. Hisia, umepata motisha, wacha tufanye biashara. Ukachukua hatua kufanya biashara, lakini umeona hujauza hata hujapata sale.
Hujapata sale manake matokeo sio mazuri, hujapata sale. Sasa ile inakufanya ufikirie kitu chengine, sijapata sale, labda hii biashara haifanyi kazi. Kwa vile umefikiria biashara haifanyi kazi, hisia yako inakuwa negative. Ukiwa na negative thinking, hisia inakuwa negative. Kwa vile hisia inakuwa negative, hatua yako unayochukua inakuwa negative, huchukui hatua, unakata tamaa. Matokeo yake hupati lolote. So you have to beware na vitu vinavyoingia ndani ya kichwa chako and how you process your thinking. Kitu chengine tumejifunza kuwa fikra, mkusanyiko wa fikra unajenga imani, na mkusanyiko wa imani ndio unajenga identity yako. Na tukatoa mifano tofauti ya identity. Wewe ni daktari, wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni mchapakazi, hizo zote ni part of identity yako. Na kitu chengine tumeona kuwa usipoamini kama utapata mafanikio fulani, hata ufanye nini huwezi kupata hiyo mafanikio. Ni kama wewe unataka kuingiza milioni 5 kwa mwezi, huamini unaweza kuingiza milioni 5 kwa mwezi, hata ufanye nini huwezi ukaingiza milioni 5 kwa mwezi. Kama identity yako inaona matajiri ni watu wabaya, that is your identity, kwa matajiri ni watu wabaya, hata ufanye nini huwezi kuwa tajiri, kwa sababu kuna conflict. Lazima uchange identity yako. Kwa hivyo inabidi ujenge katika affirmation yako, inabidi uandike, sio matajiri wote ni watu wabaya, kuna matajiri wengi ni wazuri. Kwa mfano ukataja mfano pengine, kwa mfano kama Bakhresa kwa mfano, anajulikana kutoa sadaka mara kwa mara, au sijui Mengi alikuwa anajitolea sana, anawasaidia watu, au tajiri gani? Na mimi nipo katika safari ya kuwa tajiri huyo. You write katika affirmation zako. Then kitu chengine tukasema kama unapata uzito kufanya jambo fulani, kuna uwezekano mkubwa kuwa kuna identity conflict. Kama kuna jambo fulani unaona unashindwa kufanya, kuna identity conflict. Kuwa identity zako zinapigana. Wewe unataka kuingiza milioni 5 kwa mwezi, identity yako ni mtu wa 500,000 kwa mwezi. Kuna mtafaruku, kuna mfarakano hapo. Lazima identity yako iwe ya mtu mwenye kuingiza milioni 5 kwa mwezi, ndio utaingiza milioni 5 kwa mwezi. Huwezi ukaingiza milioni 5 kwa mwezi kwa identity ya 500,000 kwa mwezi. Njia rahisi na haraka kutimiza malengo fulani ni kufanya mazoezi ya kubadilisha identity yako kuliko kujaribu kuforce kufanya hicho kitu. And this is where the problem is. Watu wengi wana force kufanya jambo badala ya kufocus katika kuanza kubadilisha identity. Na point ya sita, inachukua hadi siku 66 kujenga identity mpya. So utatumia zoezi hili lililosema, zoezi hili hapa, okay, 66 day challenge kujenga identity mpya. Mnajenga identity mpya na mnatimiza malengo yenu.